Spidi ina maana kama haujakosea njia. Spidi haina maana yoyote kama umekosea njia. Unaenda Sinza, nia yako ya kwenda ni kwenda Sinza, alafu gari imeelekea Gongo la Mboto na wewe unaongeza mwendo, unakuwa unajipoteza zaidi. Spidi ina maana kama uko kwenye njia sahihi. Serikali yetu chini ya Rais Samia inakosea. Kuendelea kuaccelerate, kuongeza mwendo ni kupotea zaidi. Kwa hiyo mtu mwenye akili unarudi unasoma ramani, unaelewa hapa nimepotea njia, ngoja nianze upya. Kwa hiyo unapo accelerate wakati umekosea, unapotea zaidi. Watu wanatekwa, serikali iko kimya, inafikiri watu wanatishika, watu wanazidi kuongezeka, wanaozungumza, wanaolaani vitendo vya kutekwa. Sasa sijui mwelekeo wa Rais Samia, anafikiri serikali yake watu wote watatekwa mpaka wanyamaze. Hakuna siku watu watanyamazia utekaji, hata wakiteka watu kila siku. Kwa ni muhimu sana kama umepotea njia urudi usome ramani. Tunashauri kuhusu hizi kesi hapa. Hizi ni kesi ambazo zimepotea njia. Kurudi na kuanza upya sio ujinga, ni kusuluhisha. Haiwezekani wewe unasema tutaandaa maridhiano baada ya uchaguzi. Ina maana unajua kabisa kwamba kuna makosa mnafanya na accelerate, alafu unasema tutakuja turekebishe. Hicho ni kitu cha ajabu sana. There is a choice to keep quiet, you be safe, uwe kwenye government, but there is choice ya kuwa kwenye maumivu kwa sababu unapigania watu. And we live by the consequences of the choices that we make. And they make a hard choice, najua consequences zake. Kora mtu asifikiri kwamba mimi nafanya vitu ambavyo sijui kama nimekatwa kichwa.
Sasa mimi nimekuelewa.
No, na nimekuja Kajuni, nimetumia taratibu kupita hapa kwenu. Huu mpaka wote ni porous. Na mimi hapa ni kwetu. Mzee, ni kwetu ni hapo. Kitakasembe hapo babangu ndio amezikwa. Kwa hiyo nimesoma hapa Nyamaharaga shule ya msingi hapo. Kwa hiyo I know this border.
Ni sawa.
Ningetaka kuvuka hapa, wewe usingeniona, Kajuni asingeniona, nobody would see me. Mngeniona niko Bondo na msingenikamata, na ningerudi na msingenikamata. Sasa mimi sio mhalifu, ndio maana nimekuja. Alafu mimi ni kiongozi, sio kwamba sikuwa na information. Since yesterday wana organize, I knew it. And they come ili kuprove kwenye dunia kwamba tuna viongozi heartless ambao wanaweza kuzuia mtu kwenda kuzika.
Mimi nimekuelewa.
Heartless people.
Mimi nataka kujiondoa na nimekuelewa.
Sawa?
Ukimalizana nao ukuje, mimi nitakuongea mwenyewe.
Haya.
Tuko.